Tukija kwenye issue ambayo ina pop sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Anko Nzala. Anko Nzala amekuwa ni comedian ambaye anafanya poa sana kwa sasa hivi, amekuwa ni comedian ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Clip yake ambayo ina trend sasa hivi ni inayomuonyesha yeye akiwa pamoja na tajiri Mo Dewji, namzungumzia ni moja kati ya matajiri wakubwa Tanzania na hata Afrika, na pia ni moja kati ya mwekezaji katika timu ya Simba. Sasa kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi na kikawashangaza wengi pia. Watu wengi wamekuwa hawakuexpect yeye kama anaweza kapata nafasi ile ya kuweza kufanya content na moja kati ya matajiri na moja kati ya watu expensive kuwapata kwa hapa Tanzania. Ni kitu ambacho amekifanya na kimeleta engagement kubwa kwenye industry, na pia hongera kwa ambacho hicho amekifanya yeye, kimeleta impact kubwa sana. Lakini mimi ambacho naweza nikakizungumza kwenye kama ushauri kwa game na kwa wachekeshaji na hata pia kwa wasanii, yani watu wote waliopo kwenye industry, iwe ni ya muziki, iwe ni ya comedy, iwe ni ya movie, vyovyote vile. Unajua tunapokuwa tunatengeneza brands, sio lazima umvimbie aliyepo chini yako au umvimbie msanii mwenzako. Kuna namna ya kujiweka ili kuweza kupush industry yote kwa pamoja. Ukiangalia kwa Nigeria, kuna baadhi ya ma content creators ama comedian wamekuwa wakifanya contents kali na wasanii wakubwa Nigeria. Namzungumzia Burna Boy, Davido na Wizkid na wasanii wengine wakubwa kutoka Nigeria. Lakini kwa kibongobongo imekuwa ni issue ngumu sana kumpata Diamond kufanya naye content. Imekuwa ni issue ngumu sana kumpata Harmonize kufanya naye content. Lakini ukiangalia, imagine Leonardo yupo na Diamond wamefanya content. Hebu unategemea nini ambacho kitapush? Lazima kitapush mziki, lazima itapush comedy, utajikuta watu wote wameenda level kubwa. Utakuta huyu comedian tayari amepata nafasi na amepata mashabiki kutoka kwa Diamond, pia na Diamond naye ametengeneza legacy kwa mashabiki kutoka kwenye comedy. Hii inaimarisha industry, inaimarisha na inakuza industry. So kwa mimi ushauri wangu, tuachane na matabaka, tuachane na kuwaona hawa wapo chini, kuwaona hawa hawafai, tutengeneze, tuende wote kwa pamoja. Leo msanii fulani amefanya content na fulani, leo mwigizaji fulani amefanya content na fulani, inatuinua na inatupush industry yetu kwa pamoja. Tunaweza tukafika sehemu ambayo tunaitarajia au ambayo hata hatukuitarajia kwa ukubwa zaidi. Hebu niambie hapo, ni kombo gani wewe ambayo unaitamani ifanyike? Kwa mfano maybe comedian fulani pamoja na msanii fulani au mwigizaji fulani pamoja na mwigizaji fulani. Tuachane na matabaka, tuachane na ushabiki, tutengeneze content ambazo zitatupeleka mjini, au sio bwana? Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brazamento. Hii hapa ni CWB Cawabe Media.